Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Mtega, Mungu akusahaulishe tena kuwa waziri wa vijana, sahau sasa ni waziri wa ujenzi. Mungu akubariki katika kujenga taifa la Tanzania. Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Hamis Abbas Mtuta, Shekhe wetu wa wilaya ya Mkuranga, Shekhe Hamas Mzee Jongo, Mheshimiwa madiwani, ikiwemo kijana wetu Juma Ahmedi ambaye ni diwani wa kata ya Magawa, kadhalika Bwana Hassan Dunda ambaye ni diwani wa kata ya Mkamba, kadhalika mwanangu Saidi Ukenea diwani kata ya Kitanga, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Mkuranga Sheikh Ismail Kiwanda. Lakini natambua uwepo wa uongozi wa kina mama, japo nilisahau kuorodhesha, lakini ni haramu kuwasahau kwa sababu tusingekuwepo sisi kama wasingekuzaa wao. Jamani, mada yangu nakusudia tumalizie kikao kwa sababu muda ushakwenda na kuna ya lazima mengine yanatukabili tunatakiwa tuyafanye, ikiwemo swala ya dhuhuri. Ikiwadia muda wa kuswali swala ya dhuhuri, ni haramu kufanya jambo lingine lolote kwa sisi Waislamu, ila kwa yule ambaye yuko safarini, ambaye anaruhusiwa kuakhirisha kukusanya. Lakini kwa sisi ambao tuko hapa hapa, itakuwa lazima wakati huo ukiwadia tukasali. Lakini nimemuona shehe wangu mtani wangu Shaabani Mbwela ambaye katokea hapo Masali, ni asiache kumtaja. Wenzetu watu wa siasa wana neno lao fupi wanalitumia kwamba ili kujumuisha kwa ujumla, kukiri uwepo wa waheshimiwa wote, wanasemaga itifaki izingatiwe. Lakini mimi naona kwamba na sisi Waislamu lazima tuwe na neno letu linatoka katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu anawatambua mbinguni, Mungu anawataja na kuwatambua mbinguni, kwa sababu Mungu amesema, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi malai dhakartuhu fi malai a'la minhu. Kwa hiyo mimi nimechagua hilo kwamba Mungu anawataja huko mbinguni. Mada niliyopewa Ali kuwa ndio kauli mbiu yake na yetu, kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Mimi nilipopewa kuja kuwasilisha mada hiyo hapa, sasa mimi kiongozi wa dini siwezi kuwasilisha mada kupitia kichwa changu tu, hapana, lazima niwe na nukuu kutoka katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au kutokana na ijmai au kiasi. Lakini bahati nzuri katika maneno matatu yote nimeyapata kutoka kwa Qur'ani tukufu, na sina haja ya kuhangaika kwenda kwingine. Mungu amesema katika Qur'ani kuhusu kujitambua, wa fi anfusikum afala tubsirun, nyie wenyewe hamjitazami wenyewe, nasema kujitazama, kujitambua wewe nani? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa hiyo ukurasa mzima huo mimi nimeandika aya hiyo, sijaandika kitu kingine. Na kadhalika kuhusu kubadilika, Mungu alituambia badilika, baada ya kujitambua badilika. Pia kubadilika, nimeikuta aya inayosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali walio nayo watu mpaka wenyewe wabadilike. Qur'ani imesema Mungu atakwacheni mlivyo, mkitaka kubadilika basi badilikeni na yeye atakusaidieni kubadilika huko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ndiyo aya ya kubadilika. Lakini aya na pia sikuandika neno lingine baada ya kunukuu aya hiyo, lakini kuna aya isemayo katika sura Al-Baqara, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humu as-sufaha walakin la ya'lamun. Aya mbili hizi maana yake zinawakemea waliojipoteza wakashikilia mazoea, hawataki kubadilika. Kwa hiyo Mungu anataka tuachane na kuishi na mazoea na kimazoea, tubadilike ili tuendane na hali na hali halisi inayohitajika katika wakati huu. Hizi ndio aya ambazo mimi nimezikusanya, nimezinukuu na ambazo ingelikuwa tunao muda basi ningaliongelea kwenye aya hizi kwa namna nilivyozifahamu, lakini nizungumze kwa ujumla. Mwenyezi Mungu katika aya ya 60 katika Sura Al-Anfal, aya ya 60 katika Sura Al-Anfal inayoanza yasalunaka anil anfal qul al-anfal lillahi war rasul. Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum. Hizi aya sikuzinukuu kuzileta kwenye notebook yangu, bali nimeziacha ziko kichwani, licha ya kuwa na zile nyingine ziko kichwani, kwa sababu nilitaka nianze kusoma muhtasari kabla ya habari yote. Sasa baada ya kuwa Sikia muhtasari huo wa habari, sikilizeni habari yenyewe kwamba Mungu ametuambia sisi Waislamu, wa a'iddu lahum mastata'tum, jiandaeni kwa kadri muwezavyo, min quwwati, kwa kujiandaa kuwa na nguvu, wa min ribati lkhayl, na katika kuwafunga farasi. Kwa wakati huo vita inapigana na kutumia farasi, sio vifaru kama sasa. Natija ya maandalizi ya aina hiyo wapi tufikie? Mungu anataka turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, mpate kumtisha adui wa Mwenyezi Mungu na adui wenu. Muhadhara wangu ni kwa ajili ya kubainisha ni nani adui wa Mungu na ni nani adui wetu sisi Waislamu. Wengine tumezoea tukiambiwa adui wa Mungu na adui wa Waislamu manake ni kafiri. Tuachane kutafsiri Qur'ani kwa mazoea. Mufti ametukataza tusing'ang'anie kwenye mazoea. Qur'ani haiko kwa ajili ya muda fulani. Qur'ani kwa ajili ya muda wote na mahala popote na zama zote. Hivi sasa hivi huwezi ukaitafiti aya hii ukatafuta farasi ukawafunga hapo, unajiandaa na vita huku ukiwa na mapanga, wakati wenzio kama unavyoona vile mambo yanapojiri kule Urusi na Ukraine, pale pana upanga pale, pana habari nyingine, pana drone ambazo amezibuni Mwisraeli, lakini kashindwa kuzizalisha kwa wingi, akenda kwa Mjerumani akachukua mradi ule akazalisha yeye, lakini Wairani wakaiba teknolojia ile, wanazalisha Wairani nazo zinasumbua Qur'ani, isipokuwa sisi wenyewe wenye Qur'ani tulikuwa tumepoteka kwenye mazoea. Hapana, tutoke katika mazoea, tubadilike hata namna ya kufahamu Qur'ani, sio kusoma. Kusoma tusome kwa herufi zake zile zile, lakini namna ya kufahamu ibadilike. Na hilo Qur'ani imeliachia watu waweze kubadilika, wafahamu fahamu inayowafaa kujiendeleza na kuishi katika wakati ambao wao wapo. Usije ukafahamu Qur'ani katika maisha ya masahaba, unataka ufanye hivi, maana maisha ya masahaba maskini kama tunavyosoma yale, alafu maisha yetu haya hivi. Tungechukua punda kutoka naye Tandika mpaka hapa Mkuranga kwa Juma Abedi, lakini tungechukua gari tena hapa, ungechukua farasi katika naye Tandika, kwanza kwenda mweka wapi, alafu ukifika hapa na pendezaji haiji, lazima uje na gari wakati huu, uje na gari, na hizi gari hizi zinabadilika. Baada ya kuwa unanoa, siku nyingine unavoa. Kwa hiyo adui wa Mwenyezi Mungu na adui wetu ni ujinga, umasikini, maradhi. Waislamu tunachotakiwa tujiandae kumpiga vita adui ujinga kwa pande zote mbili, ikiwa kwa upande wa dini au kwa upande wa dunia. Na mimi nakataza kusema kwa upande wa akhera. Akhera haituhusu. Akhera inakuhusu Mwenyezi Mungu na mambo yake siku ya akhera. Sie ndio watuhumiwa wa akhera, imma fi jannati au fi sa'ir. Sisi ni watuhumiwa wa akhera, imma fi janna au fi sa'ir. Sisi tunachotakiwa tuijue dunia, tuijue dini.
Na cha kwanza lazima uijue dunia, kwa sababu ukijua dunia ndipo utakufanya umejua kufanya dini yako uifanyie wapi, uko wapi, unafanya nini. Kwa hiyo lazima tujielimishe pande zote mbili, elimu ya dunia na elimu ya dini. Na narudia tena, sio elimu ya akhera. Elimu ya akhera imeandikwa kwenye Qur'ani, lakini sio ya kushughulika nayo, wakati elimu ya dunia hiyo dini mahala pake pa kutekelezea ni duniani, ndio mahala pake kule. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna, hakuna kusema, baada ya kusema na kufikira kwa kawaida, illa man adhina lahu rahman wa qala sawab. Wewe kusema pale uthubutu, alafu nada ushatoka limanil mulku yauma, mfalme leo ni nani? Hakuna wa kujibu, anajibu mwenyewe aliyeuliza, lillahi wahidi alqahhar. Sasa mahala hapo sio kweli, hakukubaliwa ni taarifa tu, lakini cha kufanya sisi hapa duniani kipindi cha uhai wetu lazima tujielimishe. Tuna tatizo sisi Waislamu la kujielimisha. Mwingine unamuuliza kwa mfano, kisha wakati unamuuliza mazingira ya kata yake, yale yanayohusu dini yake, wallahi zero. Wengine nimekaa nao zero. Mimi natembea Tanzania nzima yote, hakuna mkoa nisiofika, ukiacha mkoa wa Ruvuma kule, sijui una nini, nikasifika. Sasa pia ikipangwa safari kwenda kule inaathirika, lakini mikoa yote nimefika na wilaya nyingi katika mikoa ya Tanzania nimefika. Sasa unakutana na mtu shehe wa wilaya, lakini mazingira ya wilaya yake, lakini mazingira yanayohusu dini kwa yeye pia hayo ni tatizo, kwa sababu nimemuuliza mmoja, gazeti la Uhuru linamilikiwa na nani? Shehe huyo wa wilaya namuuliza, na niko katika interview na yeye, ili baadaye agombee kuwa shehe wa wilaya. Namuuliza gazeti la Uhuru ni miliki ya nani? Akaniambia ni miliki ya serikali. Sasa huyo ndo anataka kuwa shehe wa wilaya, shehe wa wilaya. Imani ukaona ni faulu. Gazeti la Uhuru ni miliki ya serikali. Alafu nikaenda mbele nikamuuliza kuna gazeti ya Daily News la nani? Akaniambia sijui. Daily News. Sasa huyu maana yake haita hii hata ile general knowledge hana, ile thakafa ama hana. Huyo ndio shehe wetu, anakuwa shehe wapi? Wa wilaya katika ile sehemu ambayo mimi nimetembea. Ile general knowledge hana. Unamuuliza, unaijua Channel 10? Naijua, lakini na haya ni Channel 10 mwenyewe na unapata kukaa kusikiliza taarifa ya habari. Hivi taarifa ya habari yake inaanzia saa ngapi? Saa 2. Jamani, taarifa ya habari ya Channel 10 saa 2. Ni saa 1. Lakini hana hilo, kaamua kunaambia. Huyo ndio baadhi vyote, baadhi ya viongozi wetu ambao tunawatarajia kwamba kule opposition kule waweze kukaa na kuwa na interface. Hao ndio tatizo. Sasa ninahimiza kujielimisha, kujielimisha hata hii elimu ya jumla, lakini kujielimisha mambo maalum ambayo lazima inatakiwa shehe wa wilaya lazima uyajue, shehe wa kata uyajue, shehe wa mkoa wajue, na mjumbe wa baraza la ulama uyajue. Sasa pengine sitaki kusema kwa sababu ni fedheha na kashfa. Kwa hiyo Sheikh Hamisi, shehe wa mkoa, ametaja kuifuta zama za Gaddafi, na kwa sababu ya Gaddafi mimi nimetembea dunia nzima. Amen. Lakini kuna wenzetu tuliokuwa Nao kutoka Afrika Magharibi, kila mmoja unapewa chumba na hoteli unayopewa ni nyota tano, nyota tano. Tatizo linalotokea, kile chumba alichopewa huyo shehe, baada ya muda kinakuwa chumba hakitamaniki kutokana na harufu inayotoka kule bafuni, kwa sababu ameshindwa kutumia button za kuflash vyoo. Ambienti hiyo huyo, lakini baadhi ya watu walikuwa wanawajua, baadaye kwa taarifa alipata, akasema tusiwache kuwafundisha hili na hili, na kwa kuwa mengine ilikuwa inatokea pale pale Tripoli katika hoteli zake, hoteli za ile taasisi ya dini ambayo nyota tano, akasema safisheni, wachukueni, waelekezeni namna ya kutumia vyoo. Hoja ya Gaddafi anasema mimi nikipewa ndege kuendesha nikutana na Gaddafi, nikipewa ndege kuendesha naweza, sipata nifundishwe. Kwa hiyo na hao wafundisheni namna ya kutumia hiyo nyumba ile. Ukifika waambie bwana, hii hapa hivi, hapa hivi, hapa mnawategemea tu kwamba watajua? Hapana, lazima wafundishe. Lakini hata hivyo inatia aibu mpaka shehe unawakilisha mji wako unawakilisha, halafu yekata nimepewa tu akakuflashi hivi, habari zako uihamie kwingine, wewe unashindwa. Huko ndio ubaya wa kutojielimisha. Kujielimisha. Kwa hiyo lazima tuwe na elimu, tumpige vita adui ujinga. Lakini kitu kingine, maradhi. Maradhi lazima. Lakini kitu kingine, umaskini. Lazima tuwe na nguvu za uchumi, tuwe wachumi. Masala ya shekhe wa kata au shekhe wa nani, wewe uko umekaa hapa Mkuranga huna ardhi hata ya eka moja mbili ukalima mihogo, kwa maana huna kabisa kabisa, wewe unategemea tu hayo unayoyategemea, hata ikiwa ukua, lakini ukua kwingine kubahatisha, si mpaka watu waumwe. Na wakuumwa itakuwaje wewe? Lazima uwe shekhe mwenye kitu kidogo. Na hapa jamani, itanibidi tuwe muwazi. Mimi ndo kaida yangu kabisa kabisa, muwazi tu kwamba umaskini ukiwa umekuelemeeni, hamna kitu chochote, mtashinda hata kuchagua diwani anayefaa kuwa diwani kwa sababu ya umaskini, na hatimaye pia mtashindwa kuchagua hata mbunge anayefaa kuwa mbunge kwa sababu ya umaskini uliokutokeeni. Lakini ikiwa umeimarika kiuchumi, sukari ndogo ndogo unazimudu na majani yake ya chai, huwezi ukanunuliwa na kiongozi anayetaka madaraka kupitia pesa zake, alafu matokeo yake akishakupa pesa, hilo eneo ataliongoza kwa namna anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Na sisi tunatakiwa tuchague viongozi hawa wa uwakilishi hawa, madiwani pamoja na wabunge, kuwakilishe ili watuongoze tunavyotaka sisi. Unaelewa? Watuongoze tunavyotaka sisi, sio wanavyotaka wao. Ikiwa umekubali kupokea rushwa, hongo na sukari na kumgeuza mbunge ni ATM ile, maana yake mbunge na mwakilishi wako atakuongoza anavyotaka wao. Kama utamuuliza maendeleo, atakwambia maendeleo sishakupa nini? Utakuwa. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa huo. Kwa maana hiyo, Hata nguvu za kisiasa huwa zinapatikana kwa elimu, elimu ya kujua kwamba hapa tunafanya nini na tunapotakiwa hasa nini kifanyike. Wengine wanatamani, wengine wapo wanatamani sasa hivi wabadilishe mbunge, wapo wanatamani wabadilishe mbunge, wapo, yani wapo wanatamani wabadilishe mbunge kwa sababu ya tatizo hilo hilo la kuelimika. Lakini mimi nikwambieni, nyinyi mmesoma Qur'an, wengi wenu mkiwa mashehe mmesoma Qur'an. Mungu alipotaja sifa ya mume na mke wanaooana, waliooana, sikasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hawa wanawake ni nguo zenu nyinyi wanamume za kukustirini, na nyinyi wanamume ni nguo zao hawa wanawake za kuwastiri. Mungu amesema hivyo ndani ya Qur'an, hunna libasun lakum wa antum. Sasa niambieni, nguo ukishaipata mpya na unayo huwa inachafuka haichafuki? Hivi ikichafuka, kinachofuatilia ni kuitupa au kuisafisha ili uvae tena? Ikichafuka, kinachofuatia ni kuisafisha ili uvae tena. Ukiwa na gari, mimi nimetembea na gari mpaka hapa, nikirudi Dar es Salaam, alafu gari ile nichukue nibadilishe mipira, alafu kesho kutwa nakwenda Mkende, nikirudi nabadilisha mipira. Hivi nakuwa na akili sawa sawa? Kila siku unabadilisha mipira, kabla mpira haujawa hata na kipara, wewe unabadilisha. Na mbunge hivyo hivyo, mnataka kubadilisha mbunge kabla hajachafuka. Matokeo yake utanunua mbunge anayetokana na made in, ile made in yake isiyojulikana ile, wakati huyu ushamjua na unamuona harakati zake za kiuchumi katika wilaya yenu, viwanda vimejazana. Mwingine utamsikia anasema bwana, toka aliposhika hajaja kututembelea kwetu. Na hiyo hajaja kututembelea kwetu, je, kuna maendeleo gani umeyafanya na yeye aje kuweka jiwe la msingi? Kuna watu lalamika hivyo, DC hajaja kwetu. Ndio DC aje kufanya nini? Atakuja kutokana na sera zake kama kiongozi wa serikali, lakini huyu pia anatakiwa aje kwa sera zako. Umefanya jambo, DC njoo tumalizie, njoo tuone, na kadhalika mbunge njoo tuone. Hiyo ndio maana ya kutembelea kiongozi wa serikali. Hata mimi wengine wananiambia Sheikh Jongo hujaja. Kama nije kufanya nini? Umefanya nini? Sisi tumetoka tumesema kwamba kila wilaya kuwe na zahanati, mshahara wa zahanati, mshahara mtupate matofali ili mimi nije kuona matofali, alafu nifikirie namna gani natafuta mfadhili labda waku matika matika. Kama nikuja tu kama kukosa, mimi nitakuja kwa kukosa kivyangu, lakini si kama kazi siwezi kuja kivyangu, naweza nikaja kikazi, siwezi kuja. Lazima uwe na jambo ambalo wewe mwananchi wangu unaniita huko, nini nafanya, nitakuja. Sasa basi, zile fikra ambazo ni potofu za kufikiria kila wakati unabadilisha mpira ingali ili hali mpya, au nguo imechakaa au imechafuka, kabla haijachakaa wewe unataka kununua mpya, si utafilisika? Ni bora ikiwa umetokea uchafu, unafua, unaanika, unanyosha kwa pasi, unavaa tena. Hata ukikaa kwenye kioo ukitizama tena unaona changu hichi kimenipendeza. Lakini pia ikiwa madoa yamekuwa mengi hayatoki, si huwa tunapeleka dry cleaner? Jamani, wawili hao tuleteni, sie tunajua ndio dry cleaner yao, tunajua namna gani tuwafue ili warudi kwenu wakufaeni tena, kwa sababu Qur'ani imesema falau radduhu ila rasuli Wa ila ulil amri minhum, nyinyi Waislamu, yani hii nasoma aya zenu za Qur'an, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Lau kama jambo hili wangelirudisha kwa mtume au kwa viongozi wao wa dini, au viongozi wa dini wangalilijua wao. Kwa misingi hiyo, nidhani katika maisha yetu Tanzania tuko dini mbalimbali, dini mbalimbali. Nyinyi Waislamu mkiona mbunge wenu sivyo sivyo ndivyo, msikurupuke tu kwa bahati zake. Hapana, rudini kwa viongozi wenu kwanza, kwa sababu viongozi wa dini wanao upeo wa jicho la kujua kwa mbunge anayefaa yuko wapi na asiyofaa yuko wapi. Ukikurupuka baadaye unamjutia yule yule kwamba bana hapa fanya bana, afadhali angekuwa yule. Unajuta, najuta, kujuta si mjukuu. Watu wengi wanajuta, lakini kwa sababu walikuwa hawakukaa vizuri. Sasa mimi niliahidi kwamba nisipoteze muda sana, kwa sababu muda umeshakwenda, lakini hapa ameingia, nadhani ilikuwa ndio DC wetu, sababu wanaona kwenye mimi nasema sana Channel 10, saa moja lazima nije kwenye Channel 10, ninaijua inamilikiwa na CCM. Sasa naona sura hivi na labda ndio yeye, au sio bwana? Sasa kama ndio yeye, basi naye namkaribisha kwamba mama, karibu na kutakia kila la heri katika kutuongoza huku unakotuongoza, na mimi nakuzingatia kwa wewe ni Balkisi. Balkisi ni nani? Tamuuliza Shekhe Kamisi au Shekhe Kamasi, huyo Balkisi ni nani aliyomtaja Jongo mpaka wewe na kuzingatia kwa ni Balkisi ambaye unafaa kutuongoza sana hapa, unafaa sana kwa sababu mimi nafuatilia kwenye taarifa ambazo zinatolewa kupitia Channel 10 na UTV, sikosi kama ninavyosoma Qur'ani kwa wingi, lakini ikifikia wakati wa taarifa ya habari lazima nijue kuna nini. Ndio shehe mie. Naposema majlisi hivyo, maana na mashehe wenzangu, kuweni hodari kufuatilia taarifa za habari, hata ukiwa na ile 277 ndio hiyo hiyo. 277 wengine hawazijui kwa sababu zimeshakwisha. Unaona? Yaani redio ile ambayo imetengenezwa pale Pugu Road 277 na betri zake za National 4, au sio? Ehe. Sasa sikiliza taarifa ya habari ujue hata pombe ikiwa imepandishwa bei kupitia kwenye taarifa habari umesikia, usiseme haikuhusu. Inakuhusu ingawa wewe hunywi, kwa sababu ile ikipandishwa bei na vitu vingine vitapanda vile ambavyo wewe ni halali kwako kula. Sasa ukijua unapata kujitayarisha katika hali hii, nifanyeje? Ni maneno vizuri. Sasa kuweni karibu na viongozi wenu wa dini ha? Na pia nimalizie kwa kusema sisi Waislamu ni haramu kuchanganya dini na siasa, ni haramu, lakini kushiriki siasa ni wajibu. Kuchanganya dini na siasa sisi Waislamu ni haramu, mimi nasema haramu, lakini kushiriki siasa ni wajibu. Na ukiacha kushiriki siasa katika nchi yako unapata dhambi, kwa sababu watu ukiwaachia watatengeneza na wataamua kichwani kwako. Sasa haifai wewe uwe watu wanaamua kichwani kwako, lazima na wewe ukae bega kwa bega na wenye kuamua, mnaamua wote, ili usichokitaka uweze kusema pale katika baraza ya maamuzi kwamba hichi sikitaka. Kwa hiyo lazima narudia tena kusema kuchanganya dini na siasa, ole wenu, haifai, ni haramu. Lakini Muislamu kushiriki siasa, kuchagua au kuchaguliwa ni wajibu wake. Msije mkakaa hamshiriki kuchagua wala hamchukui fomu za kuchaguliwa. Yaani inafikia mpaka Juma Abedi anakuwa diwani wa Magamba, alafu wewe shehe, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.